Kwenye moja ya watu ambao wamekuwa maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii na vijiwe mbalimbali vya soka nchini Tanzania ni admin wa klabu ya Mashujaa kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Amekuwa akifanya kazi kubwa sana ambayo imewafanya Watanzania watamani kumfahamu. Huyu ni mtu wa aina gani? Ni mtu gani ambaye ameiteka Tanzania kwa muda mfupi sana, amewafanya watu waisahau Simba, amewafanya watu waisahau Yanga. Nazungumzia kwenye eneo la contents zinazowekwa kwenye mitandao ya kijamii. Leo kwenye The Coach ya Uba TV na Mtani TV tunakuletea Simon Rugegera ambaye yeye ndiye admin anayeshughulika na hayo yote ambayo yamekuwa yakifanyika kwenye mtandao wa kijamii wa timu ya Mashujaa Football Club yenye makazi yake mkoani Kigoma. Siko peke yangu, niko na watu ambao wanashirikiana katika jopo hili la kutengeneza stori hii ambayo ni amani yangu kwamba watu wengi wamekuwa wakifikiria huyu ni mtu wa aina gani, amekuwa akifanya vipi shughuli zake. Hatutoacha kitu chochote hapa kwa sababu tuko naye na ataweza kutueleza kiunaga ubaga ugumu na wepesi ambao amekuwa akiupitia kwenye shughuli hiyo ya uzalishaji maudhui kupitia mtandao wa kijamii wa klabu ya Mashujaa Football Club. Kama ilivyoada kwenye The Coach ni mimi Ahmadi Lusamwa Bizunza ambaye nitakuwa naye Bwana Simon Rugegera atakayetudadafulia kiunaga ubaga yale yote ambayo amekuwa akiyafanya kiasi cha kuifanya Mashujaa kuwa namba moja kwenye ufuatiliaji wa kimitandao kutokana na kile ambacho amekuwa akikifanya. Haipo Simba, haipo Yanga, lakini anayezungumzwa ni Simon Rugegera. Simon Rugegera, mambo vipi?
Naam kaka. Safi, namshukuru Mungu.
Hongera sana kwa sababu Tanzania inafahamu kazi yako, ila Tanzania haikufahamu wewe. Leo ndo kwanza watu wanaenda kukufahamu Simon Rugegera ni nani.
Nashukuru sana na nafurahi kwa sababu wanaiona kazi na wanaipenda.
Yeah. Una muda gani ukiwa kwenye idara ya uadmin kwenye peji za mtandao wa kijamii wa klabu ya Mashujaa?
Nipo na Mashujaa tangu ilipopanda baada ya game na Mbeya City ya pili ile, kuanzia kwenye usajili wa coach mpaka sasa.
Ndio.
Kwa hiyo tangu ligi ilipoanza mpaka sasa, kuanzia pre-season nipo na timu.
Ni kwa nini kwenye hizi siku za karibuni ndo peji imekuwa maarufu sana? Wewe unadhani kwa sababu gani, kama ulikuwepo toka ligi inaanza, lakini kwenye huu of course mwezi huu wa pili, mwezi Januari ndo kitu ambapo kimeanza kukiki, Watanzania wakaanza kuifuatilia peji ya Mashujaa. Wewe unadhani kwa sababu gani?
Wakati najiunga na timu nilikuwa na vitu vingi sana ambavyo navifikiria naweza kuvifanya.
Yes.
Nilistudy kwanza timu zingine zinafanyeje ndani pamoja na nje. Kwa hiyo wakati naanza nikafanya kama wao kwanza wanavyofanya, kwa sababu ili uweze kubadilisha kitu hukibadilishi kwa wakati mmoja, lazima uendane na mfumo, afu baadaye ndio unatoka kwenye mfumo unatambulisha kitu ambacho unacho wewe.
Ndio. Ndio. Unatengeneza mfumo wako.
Yes, kwa hiyo nilianza kufanya kama wanavyofanya timu zingine, lakini ilivyofika muda nikaona sasa natakiwa nifanye kile kitu ambacho nakuwa nakifikiria. Ndipo muda ulipofika nikafanya na impact ikawa kubwa. Kwa hiyo ulikuwa ni muda sahihi, mimi nafikiri sijachelewa wala sijawahi, ulikuwa tu muda sahihi ambao mimi na timu yangu nyuma ambayo tunafanya nao kazi tuliamua tu kwenda hivyo.
Kuna watu wanaweza kufikia akasema au jamaa amekumbushwa wajibu wake, alikuwa amelala lakini mkataba wake sasa hivi umembana, ndio maana amepush kwa sehemu kubwa sana na kitu kimeanza kwenda viral.
Hapana, kwa sababu watu ambao unafanya nao kazi mamlaka yote ya kuhusu digital wametuachia sisi tunaofanya. Kwa hiyo hata wao walishangaa kitu ambacho tunaenda kukifanya. Mpaka sasa hivi hawajategemea kitu gani ambacho kimefanyika na ukubwa jinsi ulivyo. Kwa hiyo ni watu ambao wanatukumbusha kwenye majukumu tu ya kawaida, lakini kwenye swala la content na kila kitu kinachohusu digital kipo mikononi mwetu.
Ni kwa nini lilikuja wazo la sokwe na si mnyama mwingine wowote?
Sisi kwenye maudhui yetu kama kitengo cha digital tulijiwekea malengo wenyewe, tukasema kwamba sisi maudhui yetu inabidi yazingatie utalii, na kwenye kuzingatia utalii tukaona tutakujaje, tutafanyeje.
Ndio.
Ukiangalia mkoa wetu wa Kigoma kuna mbuga mbili za wanyama, nafikiri kuna Gombe pamoja na Mahale.
Yeah.
Kwenye mbuga hizo kuna sokwe. Sokwe ndio mnyama mkubwa ambaye anatambulika zaidi, na ukiangalia kwenye logo yetu pia kuna sokwe. Kwa hiyo wazo lilianzia hapo kwanza. Tunaanzaje kutangaza utalii wa mkoa wa Kigoma? Ni tutamtumia sokwe. Kwenye logo yetu kuna nani? Kuna sokwe. Kwa hiyo wazo likaanzia hapa, tunamfanyaje sokwe ili awe kivutio na tutafanyaje sokwe ili aishi maisha ya kuwavutia watu wengi. Tukaanzia hapo na tukaanza kufanya kazi na ikatiki.
Watu kuna grupu moja la WhatsApp nilikuwa naangalia wanakuzungumzia. Wanasema huyu jamaa inaelekea kama Mashujaa wameinvest sana kwenye idara yake, ndio maana anakuwa anafanya kazi nzuri. Hili lina ukweli?
Ili unajua Mashujaa ni timu ambayo imepanda msimu huu. Kwa hiyo kuna vitu inavifanya kwa uwezo wake na kuna vitu pia bado nafikiri tutaenda kuvifanya. Uwekezaji sio mkubwa sana kivyo, lakini kwa vile vitu ambavyo vipo tunashukuru tunavitendea kazi. Kwa hiyo siwezi kusema tumewekeza sana au hatujawekeza sana, lakini tunachoshukuru Mungu vitu vilivyopo tunavifanyia kazi hivyo hivyo.
Kwenye timu yako ambayo unaofanya nayo kazi, jumla ina watu wangapi?
Apart from afisa habari tupo wawili.
Yaani ukiachana na afisa habari mpo wawili.
Yeah, tupo wawili tu. Yeah.
Wewe na cameraman ndio ambao mnafanya shughuli Tanzania imesimama.
Yes. Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanaamini kabisa kwa kazi hii unayoifanya muda si mrefu wanakuona ukiwa haupo Mashujaa. Kuna timu wanazitaja kwamba huko ndiko naelekea kwa sababu zile department zao kama umewabiti, yani hakuna kitu cha ajabu wanachokifanya kukufikia wewe. Kwa hiyo wanakuona muda si mrefu Mashujaa unawapa mkono wa kwaheri. In case inatokea hiyo scenario kwamba inatakiwa uende ukaboost moja kati ya klabu zile ambazo zinazotajwa.
Itategemeana, ujue maisha leo tupo hapa, kesho tupo sehemu nyingine. Before sikuwa Mashujaa pia nilikuwa sehemu nyingine ambapo nilikuwa nafanya kazi. Kwa hiyo hizo sehemu ambazo wanazihitaji au wanatamani mimi ningekuwa pale, inategemeana wamekujaje mezani, tumezungumza vipi. Lakini mimi natembea na hashtag yangu mwenyewe na hashtag ya timu kwamba usileft group Shujaa Saiti Chama. Mimi nafikiri Mashujaa ni sehemu sahihi sana, ni sehemu ambayo imekuja kuitambulisha dunia kwamba Mashujaa kuna kitu gani au mimi na kitu gani ambacho naweza kukifanya. Kwa hiyo siku zote mimi kipaumbele ni Mashujaa, na isingekuwa kipaumbele Mashujaa mpaka sasa hivi sidhani kama ningekuwa Mashujaa, lakini kwa sababu naipenda Mashujaa na napenda ninachokifanya na support ya viongozi, timu pamoja na Watanganyika nyuma huko. Kwa hiyo natamani kuendelea kuwepo Mashujaa, itategemeana, acha msimu uishe tuone mambo mengine yatakuwaje.
Kuna namna ambavyo matokeo ya timu uwanjani yanakukatisha tamaa pale ambapo timu inapokuwa haijafanya vizuri, na inawezekana ulikuwa umeshaandaa content ya kwenda nayo baada ya kuwa umepata matokeo mazuri, lakini matokeo yanakuja tofauti. Huwa inakuchukua mudi ya, yani inakuchukua muda gani kuweza kupata kitu kilicho bora kuendana na matokeo ambayo yanakuwa tofauti na ulivyokuwa umetarajia?
Mimi nafikiri matokeo mabaya ndio yameifanya kazi yangu iwe kubwa. Unajua timu ilikuwa imefika hatua haipo kwenye mazingira mazuri ya matokeo, lakini ile niichukulia kama advantage, nikaamua kutengeneza hizi content ambazo naziona, ambapo nilihitaji ili mashabiki wa Mashujaa wajikite kuzungumzia content huku nyuma viongozi wakiwa wanapambana kuiweka timu sawa.
Na akili kubwa.
Kama umeona watu walikuwa hata tukifungwa najaribu kutengeneza kitu ambacho watu kitaondoa kwenye yale matokeo ili kuondolea pressure viongozi pamoja na wachezaji, na tumefanikiwa katika hilo. Mzunguko wa pili viongozi wamefanya usajili mzuri mpaka sasa kwenye raundi ya pili nafikiri kwenye michezo mitatu hatujapoteza hata mmoja.
Yeah.
Utulivu umekuja. Kwa hiyo timu kufanya vizuri, kuto kufanya vizuri haiondoi ule ubunifu. Kwa nini? Kwa sababu kabla ya kufanya kazi waga tunaisoma timu ambayo tunaenda kucheza nayo kwenye michezo miwili mitatu nyuma, amefanya nini na sisi tunaenda kufanya nini. Kwa hiyo ukiona kile kitu ambacho kimepanda baada ya mechi au kabla, ujue ni matokeo ya kimeandaliwa mapema. Iwe tumepoteza, tumefungwa, tumetoka sare. Na bahati nzuri matokeo ya mpira wa miguu yanafahamika.
Yanajulikana ni matatu.
Ni matatu tu. Kwa hiyo kuna kushinda, kufungwa na kutoka sare.
Yeah.
Kwa hiyo huwaga naenda na vitu vyote vitatu.
Kwa hiyo unakuwa umeshajiandaa na matokeo yote.
Tukifungwa nitaenda hivi, tukishinda nitaenda hivi, tukisare nitaenda hivi.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa haina ugumu kabisa.
Ni nyakati gani ngumu kwako kwenye kazi yako hii? Kuanzia ulikotoka mpaka sasa upo Mashujaa, ni nyakati gani huwa ni ngumu kwa wewe kutengeneza contents?
Tukiwa kwenye nyakati ngumu, kwa mfano kipindi ambapo tumepoteza michezo mitano mfululizo, pale ilikuwa inaumiza kichwa sana. Utawashawishi vipi mashabiki waendelee kuja viwanjani na waendelee kuiamini timu yao? Nafikiri pale kidogo kichwa kiliuma sana, utafanyaje? Lakini nashukuru Mungu nilipita kile kipindi na mambo yalienda vizuri, lakini ilikuwa kigumu sana.
Kuna watu wengine wanatamani kuona kwamba zile contents zako zingekuwa zina wabrandi zaidi wachezaji wa Mashujaa, lakini ulichokifanya wewe umeibrandi zaidi Mashujaa yenyewe, yani neno lenyewe Mashujaa au kwa maana ya timu ndio umelibrandi kwa kulinganisha na kwamba logo ya Mashujaa ina kichwa cha sokwe. Kwa hiyo wewe umeamua kutembea na kile kichwa cha sokwe. Hawa wanaosema ungetumia muda mwingi kwa brand wachezaji kama wanavyofanya watu wengine, Unawaambia nini?
Mimi nafikiri watu akili zao na macho yao wameelekeza kwenye sokwe sana, lakini ukienda kuangalia kwenye posti zile, mimi nafikiri wachezaji ndio wanaonekana sana kuliko Sokwe, kwa sababu Sokwe namtumia kwenye next match pamoja na kwenye matokeo tu, lakini wakati mwingine mazoezini na vitu vingine wanatumika wachezaji, lakini watu tayari akili yao inamwaza Sokwe muda mrefu. Na kingine mimi nafikiri kitu kikubwa zaidi kuliko sisi sote tuliopo kwenye timu ni Mashujaa. Yaani chapa ya Mashujaa ni kubwa kuliko mtu yeyote. Kwa hiyo ukiona chapa inakuwa kwa kasi, hao ndio mafanikio ambayo nafikiri viongozi na watu wengine wanatamani kuliko kitu chochote. Mchezaji yupo ataondoka, mimi nipo nitaondoka, lakini Mashujaa itabaki. Kwa hiyo tukiacha Mashujaa ikiwa brandi kubwa, hiyo inatosha.
Kwenye ulimwengu wa ushirika au corporate world, watu wanafanya kazi kwa niaba ya taasisi, si kwa niaba ya mtu binafsi. Hicho ndio kitu ambacho anachokielezea Bwana Simon Rugegera ambaye ameliteka soko la content hasa kwenye eneo la content zinazohusiana na mpira wa miguu nchini Tanzania. Ni moja kati ya watu ambao wamepata fursa kubwa sana ya kuzungumzwa kwenye vijiwe vyote vya soka, mitandaoni, kwenye radio, television na hata vijiweni ambako Watanzania wanakaa na kujadiliana masuala tofauti tofauti yanayohusiana na michezo. Wengi wanajiuliza ni kwa nini suti na si combat ambayo ingetumika kama vazi rasmi la Mashujaa.
Nafikiri hapo nyuma tumeona kuna matamko yalitoka kuhusu kutumia vazi ile la taasisi ya kijeshi.
Ndio.
Kwa hiyo alafu mara nyingi pia watu ambao mimi nawalenga sio wale. Unajua Mashujaa ni timu ambayo ipo chini ya taasisi ya kijeshi, lakini ni timu ya watu wa Kigoma.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo siwezi kutumia sana combat kwa sababu pale nitakuwa nawalenga maaskari tu. Ndio maana natumia suti, wakati mwingine natumia jezi, ikiwa na maana hii timu ni ya Watanganyika, ni ya watu wa Kigoma, ni wa mashabiki wa Mashujaa. Ndio maana mara nyingi nakuwa natumia suti na pamoja na jezi.
Lakini unapozungumzia Mashujaa huwezi kutofautisha na jeshi la wananchi.
Ya, siwezi kutofautisha kwa sababu wao ndio wamiliki wa timu.
Kwa hiyo sidhani kama ingekuwa dhambi kama ongeza kutumia soko yamevalishwa combat.
Hiyo kama unafuatilia vizuri ishatumika kwenye mechi ya Simba, Sokwe alikuwa amevaa combat. Vizuri. Kwa hiyo inategemeana na maudhui ambayo unakuwa naenda nayo. Mfano mechi ya Namungo, nimemtumia Namungo kama mtalii ambaye nimemtaka aje atalii atembelee mbuga za Gombe na Mahale. Kwa hiyo kitu ambacho naenda kukifanya ndio inategemeana Sokwe inabidi avae vipi au afanye nini, inategemeana na maudhui. Ikifika sehemu ambayo inatakiwa avae combat atavaa. Mfano mchezo unaofuata wa JKT Tanzania, hatuwezi jua lolote inaweza kutokea, tutakuwa tumewaza nini, tumefikiria nini, tuje na nini. Yeah.
Kama utaendelea kuwepo Mashujaa baada ya miaka 3 kutoka sasa, department yako unaiona wapi?
Itakuwa ndio kitengo bora cha habari Tanzania. Nafikiri hiki tunachokifanya kwa sasa ni ile 10% kati ya zile 100 ambazo tunalenga na tunatamani kuzifikia. Ujue katika vitu ambavyo natamani sana kwenye soka la Tanzania ni watu kubadilisha zile mindset zao na kutazama baadhi ya content. Timu nyingi sana za Tanzania ukiangalia content ambayo utaikuta timu hii na timu hii utaikuta ile ile. Sasa sisi tumechagua kwenda tofauti kabisa, na ule utofauti nafikiri utabadilisha kitu kikubwa sana kwenye soka la Tanzania. Kwa hiyo kama Mungu atajalia nitaendelea kubaki hapa kwa misimu miwili mitatu, nafikiri tutakuwa mbali sana, mbali sana. Sisi wakati tunachukua timu, unajua tulikuwa kwenye number followers tulikuwa na namba wachache sana kulinganisha na timu zote, hata timu ambazo tumepanda msimu mmoja JKT Tanzania pamoja na Tabora United, namba zao zilikuwa kubwa kidogo, tayari wao walikuwa ishafika kwenye 10K, lakini sisi bado tulikuwa na 8,000.
Tabora United.
Lakini angalia utofauti ambao upo sasa hivi. Sisi tayari tuna watu 85,000, wao bado wapo kwenye watu 20,000, 20,000. Ukiangalia na timu ambazo zilikuwepo kwenye ligi muda mrefu kama IF, tayari wana watu kama 100,000. Ina maana target yetu mpaka msimu huu unaisha, sisi tutakuwa tushavuka huko, tunaondoka. Kwa hiyo kama tutakuwepo msimu huu, msimu ujao na unaokuja, tutakuwa mbali sana.
Ni kitu gani ambacho kwenye department yako kinapungua unatamani kama ungekipata ungesema sasa nataka niwaonyeshe Watanzania mimi halisi ni nani?
Nafikiri hayo ni mambo ambayo ni ya kuongea na viongozi.
Okay.
Siwezi kuanika kila kitu cha timu. Hivyo vitu Viongozi tayari tushawaambia na wanavifanyia kazi. Kwa hiyo nyinyi mtakuja kuona mabadiliko tu. Kwa sasa hivi kuna vitu vingi kama mtakuwa makini kufuatilia havifanyiki, lakini inatakiwa vifanyike.
Ndio.
Lakini sasa siku ambapo mtaanza kuviona, mtaviona vitakuja.
Sawa. Na umewahi kutamani yani kwenye hawa ambao unashindana nao kwenye soko la mpira wa miguu Tanzania, kwenye department yako ya uadmin wa hii mitandao ya kijamii, umewahi kuvutiwa na kazi ya mtu yoyote, klabu yoyote, kana yes, hiki kitu inabidi na mimi niishi nacho?
Yeah. Wengi wengi, nafikiri 90% ya timu zote. Mimi kila siku napoamka lazima nifuatilie peji zote za Tanzania, zimefanya nini, wameposti nini, maudhui yao yameendaje, ili na mimi niandae kitu changu. Kwa hiyo navutiwa na kazi za watu wote, na bahati nzuri wote nawasiliana nao, tunapiga story, wananitia moyo wakati mwingine, na mimi nawaambia kuna kuwa na ushauri. Kwa hiyo wote mimi napenda, unajua wengi walio wengi wamenitangulia sana kwenye kufanya kazi kwenye timu. Kwa hiyo nina mengi ya kujifunza kutoka kwao. Mimi najiona bado mwanafunzi kwenye hiki kiwanda cha soka. Japo watu wanaona tunafanya vizuri, lakini na mimi nina mengi ya kujifunza kutoka kwao. Natamani sana wanachokifanya na nawishi nifanye vile na zaidi.
Yaani bado kuna mtu anafanya kazi na unatamani ufanye kama yeye.
Wengi, yani niseme wote kwenye timu wanafanya vizuri, ndio maana peji zao naona zina watu na watu wana comment, wana like na kushare. Ukiona hivyo ujue tayari wanafanya vizuri. Yanga wana department kubwa sana, watu wengi wanafanya vizuri, wana vifaa vingi. Simba, Azam. Kwa hiyo najifunza sana kutoka kwao jinsi wanavyofanya kazi, ubunifu wao, muunganiko wao. Napenda.
Kila kitu kinapokuwa kimekuja na upya wake huwa inafikia hatua kinazoeleka.
Yes.
Mkakati uliopo mbeleni ni nini baada ya kuonekana sasa hichi kilichopo ambacho kimekliki kwa kiwango kikubwa na Tanzania imekubali kimezoeleka?
Yeah.
Plan B itakuwa ni ipi?
Mimi sio admin tu au sio digital manager, mimi ni content thinker. Kwa hiyo nadhani hiki kinachofanya sasa hivi kinafanya vizuri. Ikitokea kimezoeleka basi kitakuja kitu kingine kikubwa. Bado akili zetu zinafanya kazi, bado tupo hai. Kwa hiyo tuna vitu vingi pia ambavyo hatujavifanya. Ndio maana mwanzo nikakwambia hiki kinachofanyika ni kama 10% tu au 20% ya vitu ambavyo vipo store inatakiwa vifanyike. Kwa hiyo ni swala la muda. Kuna vitu vingi sana hatujavifanya na ni kulingana na mazingira, vifaa na namna ambavyo tunavyofanya kazi. Kwa hiyo sidhani kwanza kama utalii unaisha, utalii upo tu, Utalii upo siku zote, lakini sidhani pia kama content zinaisha.
Siku zote.
Mpira una vitu vingi sana. Mpira ni kiwanda ambacho kimebeba vitu vingi sana. Ni vile tu bado hatujafungua akili na kuona tunaweza kupita vipi. Kwa hiyo tunafanya leo na tuna mpango, ikitokea nimebaki kwenye timu au timu imebaki ligi kuu, ina maana msimu ujao hamtaona hiki kinachofanyika kwa sasa, kwa sababu itaonekana kimezoeleka kama ulivyosema, na itaonekana huyu alikuwa hana kitu kingine. Kwa hiyo msimu ujao tutegemee vitu vingine pia vipya.
Umesema kama timu itabaki ligi kuu, ikitokea bahati mbaya timu ikishuka daraja, kwa hiyo hatutaendelea kuona haya maudhui unayoyatengeneza sasa hivi.
Yeah. Inategemeana. Mimi nafikiri ni swala la muda. Hapo tuachie muda tuone itakuwaje, kama timu ikishuka itaendelea kufanya hivi au, lakini imani yangu ni kwamba timu haishuki.
Ndio.
Yaani timu hii haiendi kokote, bado ipo sana.
Okay.
Yeah.
Na tutegemee kwamba mazingira, yani ile jiografia ya Kigoma ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikaendelea kukutengenezea maudhui.
Ya, sana sana. Kwa mfano sasa hivi tunamtumia sokwe.
Yeah.
Lakini Kigoma hapa tuna ziwa, ndio?
Yes.
Ziwa anatokea, kuna samaki wengi upo Mgebuka, tumewahi kumtumia?
Bado.
Hatujawahi kumtumia. Kuna zao la mchikichi hatujatumia. Kwa kuna vitu vingi sana Kigoma ambavyo vinapatikana na bado hatujavitangaza au hatujaamua kuvitumia. Kwa hiyo Mashujaa ni lidude likubwa sana ambalo limebeba vitu vingi sana. Kwa hiyo itakapofika muda kila kitu kitakuwa wazi na kila kitu kitafanyika.
Haya ni baadhi ya mambo ambayo naamini wewe mtazamaji wetu wa Mtani TV na Uba TV ulikuwa unatamani kuyasikia kutoka kwa Bwana Simon Rugegela ambaye amekuwa ni maarufu sana. Kitu kizuri ni kwamba kazi yake imeanza kuwa maarufu kabla yake. Kwa hiyo leo maarufu utakuja tu, kwa sababu wakati mwingine ukiwa unafanya kazi nzuri yenyewe itakutambulisha kuliko wewe kuanza kujitambulisha alafu unafanya kazi mbovu. Simon Rugegela ameanza kuitambulisha kazi yake, Tanzania imekubali, mimi na wewe tumekubali, na ndio maana leo hii tuko kwenye The Coach tunazungumza naye juu ya kile ambacho amekuwa akikifanya ambacho kimekuwa bora sana kiasi cha kuiteka Tanzania, na tunakaa tunajadili juu ya kile ambacho Amekuwa akikifanya.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.